Ndio nimewaambia hawa wangwana wawili ya kwamba mbali na hii pesa milioni 850, nimeambia waende watafute milioni ingine 550 walete hapa Nyeri, tuongeze watu ambao tutawawekea stima katika awamu inayofuata. Tunaelewana jameni? Kwa sababu nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba tunapunguza manyumba yenye haina stima. Tuongeze stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Hala, si nyinyi mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, si tuongeze taa sehemu hii yote. So wewe Alex, huyu Alex ni mtu ya nyumbani hapa. Sasa hiyo kazi mimi nimesema ya kuunganisha stima hapa ikilegea kidogo, mimi naandamana na huyu Alex, si ndio? Si ndio? Si mimi nimuulize yeye sasa asimamie hii kazi yote, ahakikishe imeunganishwa. Na nimesema hii kazi yote ya milioni 850 ikamilike by November this year. Hii manyumba yote 10,000 iwe imeunganishwa na stima. Ndio nikikuja hapa Novemba nikuje na pesa ingine nikiwa nimeongeza, ndio tukamilishe mradi huu wa kuunganisha manyumba katika stima sehemu hii. Mimi nimefika hapa leo vile vile kwa sababu ya mambo ya title deed zenu, si ndio? Tuliwaambia ya kwamba wakati tunapatiana title deeds Kenya, hatuwezi kusahau hii Nyeri na hatuwezi kusahau hapa Chieni. Na ndio sababu hiyo zile title deeds ambazo ni ya mashamba yenu 3,000, title deeds zilikuwa tayari pale mbeleni, lakini kulikuwa na makesi, kulikuwa na matatizo, green card ilikuwa na matatizo. Sasa nimefika hapa leo kuwaambia mambo ya kesi tumetatua, tumemaliza. Mambo ya green card tumemaliza, tumetatua, tumemaliza. Sasa title deed zenu ni kamili, kila mtu ashike title deed yake na aende nyumbani akijua ako na hati miliki ya shamba yake na unaweza kufanya biashara na mambo yako. Tumekubaliana jameni? Watu wa hapa, nasikia kuna mahali inaitwa Kimbo. Kimbo ni wapi hapa? So nimeambia hata watu wa Kimbo walikuwa na matatizo hiyo ya mambo ya mashamba vile vile. So tumekubaliana hiyo maneno, tumekuja hapa niwaeleze ya kwamba as government we have now removed and we have sorted out all the challenges ambazo zilikuwa kwa maneno ya title deed zenu. Ya tatu, mimi vile vile nataka niwaeleze, mulinieleza ya kwamba nipange maneno ya masomo ya watoto wetu. Pale nyuma tulikuwa na matatizo na CBC. Ni kweli ama si kweli? Wazazi hawakujua CBC hii mtoto akimaliza grade 6 anaenda wapi. Nimetengeneza jopo vile mnasikia, wakatueleza, wakaweka mtaratara mzuri. Sasa mambo ya CBC tumelainisha. Ndani ya miaka miwili nimeajiri walimu wapya 76,000 saa hizi wanafundisha katika mashule yetu. Nimeambia hawa wabunge wetu akiwemo mbunge wetu Bwana Chieni ya kwamba katika budget inayokuja nataka tena tuongeze walimu wengine 20,000, tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Ya nne, tulikubaliana na nyinyi mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Si tulikubaliana mambo ya kilimo? Na niliwaeleza mambo ya kilimo, hatua yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaongeza productivity kwa kupunguza gharama ya mbegu na mbolea. Ile mbolea ilikuwa 7,000, tumeteremsha chini mpaka shilingi 2,500. Na tumeambia governors wetu sasa, kwa sababu tumeteremsha hiyo bei, tunataka mbolea ifike kila mahali. Hapa Narumoru kuwa na store, hapa karibu na nyinyi tuwe na store, ndio wananchi wakienda pale, mbolea ya kahawa, mbolea ya chai, mbolea ya ile mimea ingine yote ipatikane kwa hiyo bei ya 2500. Tumeelewana? Na juzi nimeketi chini na watu wa KPCU na nimekubaliana na wao mwaka huu kwenda mbele, sio mbolea peke yake tutapunguza gharama ya mambo ya kahawa na chai, hata ile chemicals ambayo wakulima wanatumia, wakulima wa Kahawa pia sasa tutafanya subsidy kama serikali, ndio biashara ya mambo ya kahawa iwe na faida na iwe na bei kama vile ilikuwa hapo mbeleni. Nyinyi kama ni wakulima wa kahawa, mnajua kahawa miaka miwili iliyopita ilikuwa shilingi 50 kwa kilo. Mwaka huu average price Kenya mzima ni shilingi 100, 110, hata kule Embu wamelipa 140 shillings per liter. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu nimefukuza wale macartels wote, wale wakora walikuwa wamepangana pale, ati mtu mmoja ako na leseni ya mila, yeye pia ni mkulima, yeye pia ni broker, yeye pia ni mwenye kununua. Inawezekana hiyo kazi kweli? Ati mtu mmoja ni mkulima, yeye ndio anafanya milling, yeye ndio broker na yeye ndio mnunuzi. Sasa tumeambia hawa watu wote, kazi unaweza kufanya ni moja. Kama wewe ni mkulima, fanya kilimo. Kama wewe ni broker, tukupatie leseni. Kama wewe ni mtu ya cooperative, tukupatie leseni. Yule mwingine hakuna maneno ya ukora hapo katikati. Ile bei, ile malipo ya kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6. Sasa tumeweka taratibu ya sawasawa, inalipwa baada ya siku 5 kwa cooperative. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, mkilipwa in 5 days, hata na nyinyi mlipe wakulima in 5 days. Wacheni kuweka mambo hapo katikati, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kilimo inalipa wakulima, ndio kila mtu apate mapato, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, ndio Kenya tuwe na utajiri. Watu wa Nyeri, tunaelewana? Mnataka tusimamie hii maneno vizuri ama tunataka siasa na fitina? Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo, tuende mbele. Hapa Nyeri vile vile mimi nimefika kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mbali na mambo ya kahawa, mbali na mambo ya chai, pia tuhakikisha kwamba mazao yetu ya mambo ya maziwa inasimamiwa vizuri, na tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata asipate chini ya shilingi 50. Na kama kuna kampuni ambazo zinalipa chini ya shilingi 50 kwa mkulima, lazima waziri, na waziri mwenyewe anatoka Nyeri hapa sasa. Si huyu waziri Mutai yuko hapa? Si ndio? Huyu Mutai waziri ndio huyo. Sasa yeye ndiye atapanga hiyo maneno. Saa hizi anasaidia mimi kupanga mambo ya mbolea. Na nimemwambia hii mbolea ifike kila sehemu, iwe katika kila kitui, kila kituo. Tuwe na mbolea ya chai, tuwe na mbolea ya kahawa, tuwe na ya miwa, tuwe na ya mahindi, tuwe na ya ngano na ile mimea ingine yote, kwa sababu tunataka tuzalishe chakula Kenya, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Nyinyi mnajua miaka miwili iliyopita watu walikuwa wanabeba masufuria kwa kichwa kule Nairobi wakizungumzia mambo ya unga, si ndio? Lakini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tumezalisha chakula ya kutosha, watu waliweka sufuria chini, sasa wako kazini, wanaendelea na kibarua. Neguo, tunaelewana? Mnataka tuendelee na kazi ama mnataka tupange namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Nyeri, mimi vile vile naenda kwa soko yenu hapa Naromoru. Mimi nilisema kwa wakulima, ili tuweze kupata mahali ya kuuza mazao yetu na pia tuweze kuweka biashara katika mazao yetu, lazima tuwe na masoko. Hapa Mount Kenya mimi ninajenga soko 87 mpya. Najenga soko kubwa Othaya, najenga soko kubwa Nyeri Town, tunajenga soko hapa Naromoru, tunajenga soko Karatina, tunajenga soko in every big town in this county, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wetu wa sokoni, mama mboga na wale wengine waendelee na kufanya biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kuna watu wengine wananiuliza ati ulikuwa umeenda wapi? Si mimi niko hapa leo. Sasa walikuwa wanataka niende wapi? Si mimi niko area ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze, tunataka tushirikiane, tunataka tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Sikizeni, mimi niliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko, Hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, huyu waziri Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe, si alikuwa upande ile siku ile ingine tukishindana mambo ya uchaguzi? Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na migawanyiko. Leo Mutahi Kagwe ni waziri katika serikali hii yetu, kwa sababu tunataka tuungane, tuweke umoja ya Wakenya ndio tuweze, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutahi wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya, si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Si mnaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. Mnasema tushirikiane, mnasema tuungane. Nasikizeni watu wa Nyeri, mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa number one ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mlinipatia lazima nirudishe na heshima. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyeri. Tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi naamini Mungu atatujalia, kwa sababu mpango ya kuunganisha Wakenya ni mpango ya Mungu. Kitabu ya Mungu Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. That is what we want to do, and we want to unite our country and go forward together. Watu wa Nyeri tumekubaliana, tutatembea pamoja. Sasa mimi, wale walikuwa wananiuliza maswali, mimi nimetembea Nyeri hii sio siku moja, sio mwaka moja, miaka mingi. Na mimi sasa nitakuja hapa mpaka mniulize, wewe huna mahali mengine pa kwenda? Si ndio? Kwa sababu bado iko kazi mingi hapa. Iko kazi ya kanisa, iko kazi ya maji, iko kazi ya barabara, iko kazi ya stima, iko kazi ya shule, iko kazi ya hospitali, na hiyo kazi yote mmenipatia uwezo, na hiyo kazi mimi nitafanya. Mimi nataka niwaulize, huyu mjumbe wenu anaitwa Bwana Wainaina Cheni. Jameni, ananisumbua sana. Ananisukuma kunisukuma. Ananisukuma kama wheelbarrow. Kila siku mambo ya Cheni, barabara ya Cheni, stima ya Cheni. Sasa nyinyi mmemtuma ama ni kunisumbua tu ananisumbua? Nyinyi ndio mmemtuma? Mmemwambia anikaze ndio kazi iendelee na maendeleo iendelee. Bas, huyu muungwana tunafanya kazi na yeye kwa karibu, na mimi nataka niwahakikishie tutafaulu tukiwa pamoja. Hiyo kazi ingine yote, kwa sababu bado niko na kazi ingine kule Naro Moru, sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Title deeds mkipata mchunge na mtumie kwa njia mzuri. Sasa mambo ya bima ya afya, mimi nataka niwaeleze. Pale nyuma bima ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Watu ambao hawana uwezo, watu wenye ambao hawana kazi, hawakukuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya. Lakini tumeamua vile niliwaeleza, tumeamua sasa tutakuwa na bima ya afya ambayo itajumuisha wananchi wote, hata yule ambaye hana kazi, yule ambaye hana uwezo. Na tumesema hiyo bima ya serikali, kila mmoja wetu hapa ajisajili. Wewe lazima ujiandikishe, alafu tutafanya utafiti. Wewe ambaye uko na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo wako.
Kuna mwingine atalipa 1,000, mwingine atalipa 500, mwingine atalipa 200, mwingine atalipa 100. Yule ambaye hana uwezo kabisa, sisi tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu awe na uwezo ya kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa, hapa kunaitwa nini? Mshweri. Sasa nyinyi watu wa Mshweri, nyinyi mumejisajili kwa mambo ya bima ya Taifa Care ama bado? Mumejiandikisha? Hebu nione watu wangapi wamejiandikisha hapa. Hey, ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Asalala. Nimeshangaa sana. Sasa maneno imebaki kwangu sasa. Nyinyi mmejisajili. Sasa nipange mambo. Okay. Bas, mimi nimefurahi sana, asanteni sana. Kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu bado tuko na kazi ingine. Nimuite naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Mwesheri oye! Mwesheri oye!